Habari za wasau mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na kipindi ni Mjadala, lakini tutakuwa na Uncle G kama ilivyo kawaida yetu, timu ambayo tunakuwa tunakuletea uchambuzi wa matukio mbalimbali, lakini leo hii tutaenda kuangazia ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo aliifanya siku ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo ziara hiyo ilifanyika katika wilaya ya Ngara. Na moja kwa moja nikianza na Uncle G hapa ambaye leo tutakuwa pamoja kwenye kuliangazia hili swala. Uncle G, habari yako?
Nzuri sana.
Na naona uko vizuri kabisa.
Niko sawa.
Tumeona jana ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Kuna mengi ambayo ameyazungumzia hususan kwenye ziara yake. Sasa kabla hatujaanza huko, labda wewe ikiwa kama ni mtu ambaye unaweza kudadavua masuala mbalimbali hususani ya kijamii, je, unazungumziaje kwanza ujio wa Rais Samia katika wilaya hii ya Ngara?
Mimi niseme kwamba ujio wa Rais Samia ni neema kwa wakazi wa Ngara, naweza nikasema kwa sababu tayari kuna mazingira ambayo baada ya kufika yeye alijionea, akaiona Ngara na watu pia walimpokea kwa bashasha. Japokuwa alikuwa amekuja kwenye shughuli ya kutimiza miaka 25 kwa huyu Askofu Severin wa jimbo la Rulenge Ngara, lakini aliweza kuzungumzia pia mkakati wa serikali uliopo katika kuhakikisha kwamba Ngara, wananchi wa Ngara wanapata huduma zilizo safi, hususan masuala ya miundombinu na mambo mengine.
Sawa Uncle G. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye swala zima la kureview. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza Rais Samia ni kuhusiana na kero ya ambayo imekuwa ni ya muda mrefu hususan kwenye vijiji vingi, lakini hata kwenye wilaya hii ya Ngara imekuwa ikikumbwa kero ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi ambao wanaishi katika wilaya hii ya Ngara. Labda kwenye suala hili sasa, kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu amelizungumzia, tumeona amegusa sana wilaya ya Ngara, lakini Ngara mjini. Unalizungumziaje hili ikiwa wewe kama unavyoliona na umeshatembea kwenye vijiji kadhaa vya Ngara, labda shida iko wapi na vile ambavyo vijiji ambavyo vimeonekana vitafikiwa?
Na mimi tutazungumza mengi sana katika mjadala huu, lakini tukianza na swala zima la maji, ukiangalia ni kwamba alijaribu kuelezea kwamba kulikuwa kuna mota ambayo ilikuwa ikizalisha maji ikawa imeharibika, lakini ile mashine ikawa imenunuliwa na rais aliyepita, tunasema ni hayati Rais John Pombe Magufuli, lakini mashine ile tayari imenunuliwa na inaendelea kupampu maji na maji yanaendelea kupatikana kwa kiwango tunaweza tukasema ni kizuri.
Hayati JPM.
Lakini pia akaeleza kwamba kuna bajeti ambayo imepangwa kwa ajili ya kuvifikia vijiji 7 vinavyozunguka Ngara mjini. Tunaona wenzetu wa Buhororo, wenzetu wa Mkirehe na vijiji vingine, Mrukurazo na wapi, wote hawa ni kwamba wako kwenye mpango ambao sasa kuna kisima ambacho kitachimbwa ambacho sasa maji yataweza kusupplyiwa kufika kwa wale walengwa, kwa maana ya wale ambao wanaishi kwenye vile vijiji. Hii ni hatua nzuri, na endapo mradi huu utakamilika, maanake kuna uwezekano mkubwa kama mradi utatekelezwa na kukamilika kwa kiwango kile, inaweza baadhi ya tuseme kwa hao wakazi wakapata asilimia kama 80, asilimia 80 ya maji, kitu ambacho kinakuwa kinatia moyo kwamba watu wanakuwa wanapata huduma ya maji, na ujue huduma ya maji ni ya muhimu sana.
Vijiji.
Lakini tukitoka sasa nje ya Ngara mjini, kuna vijiji vingi sana ambavyo mpaka sasa hivi bado vina shida ya maji.
Sasa hapo hapo Uncle G, na sisi nadhani umekuwa ni shahidi ambao umekuwa ukizunguka kwenye vijiji mbalimbali katika wilaya hii ya Ngara. Kuna wakazi kama wa kijiji cha Ruinyana kule wamekuwa wana changamoto mbalimbali hususani za maji na wamekuwa na tatizo la muda mrefu kwa sasa. Na
Labda hapo ni kweli sisi kama waandishi wa habari tumepata kuzungukia vijiji mbalimbali.
Vijiji.
Tumepita vijiji vya Rulenge, Bukiriro, Bugarama kote mpaka Kabanganike kule. Ukiangalia vijiji vingi vya pale ni kwamba vina changamoto ya maji.
Na kwa wakazi wa pale walivyokuwa wakizungumza baada ya kukutana na sisi, wanakuambia ni kwamba ilitajwa kwamba mradi lazima utekelezwe na uwepo na wapate maji.
Maji.
Lakini kwa mfano kama Ruinyana, kama sijasahau, wao wanakuambia ni kwamba mradi uliletwa lakini haukukamilika kwa asilimia zote. Na kuna changamoto ambayo unakutana nayo ni kwamba mtu anatozwa shilingi 1000 wakati hana maji. Yaani maji kwake hayatoki, achangie 1000
Maji hamna, yani wamekuwa lakini lazima achangie 1000 kwa ajili ya kuendesha shughuli ya maji.
Ya mradi wa maji. Kitu ambacho kidogo kinaleta ukakasi, kwa sababu unapokuja kwangu unaniambia nikupe hata ingekuwa 500, lakini huduma ya maji sipati, ni changamoto. Ujue unapokuwa unaishi hauna maji ni changamoto sana, kwa sababu nilimnukuu raia mmoja wa pale Ruinyana anasema kwamba wanatozwa shilingi 1000 kwa maji ambayo wanayachota kwenye vidimbwi. Yaani kuna vidimbwi ambavyo wanategemea wanachota maji, lakini
Maji ambayo sio safi na salama vile vile.
mamlaka ikija haiangalii kwamba huyu anachota kwenye kisima au anachota kwenye vidimbwi, ni 1000 wote, kwa sababu kuna watu wengine visima viko mbali, yani kisima kiko mbali na sehemu ambayo anaishi, na ni changamoto ambayo tunaona hata hapa Kabanga tulipo.
Kachota wapi?
Unajua, kwa mfano kama wilaya ya Ngara, japo sijaifuatilia kiundani sana, lakini kwa kata ya Kabanga inaweza ikawa na wakazi wengi sana kuliko maeneo mengine. Lakini tukiangalia huduma ya maji Kabanga bado hairidhishi, haifikii kile kiwango ambacho ilitakiwa kulingana na ile idadi ya wakazi ambao wako hapa Kabanga.
Yeah.
Lakini tunashukuru kwamba kuna baadhi ya watu binafsi ambao wameweza kuanzisha miradi yao, ina support kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu hata maji yanapokuwa yamekosekana wale wanakuwa ni kama msaada. Tunaona kwa mfano hata Hafiz Diwani ana mradi wake wa maji pale chini ya custom ya zamani, ambapo raia ambao wako mbali na mabomba baadhi wanaenda kununua maji pale kama sikosei ni kama shilingi 100 ambayo kidogo inawasave, lakini bado shida ipo kwa sababu utakuta mtu anakaa tuseme Nzaza, anaishi Nzaza, lakini anakuja kuchota maji custom.
Sawa.
Ni distance ndefu ambayo kwa mfano kama ni mtu anaibeba kichwani ni changamoto. Kwa wakazi wa Nzaza walio wengi wanalazimika kwenda kuchota maji mtoni ambayo maji sio salama, ule mto ambao unagawanya Tanzania na Burundi.
Lakini Uncle G, unajua tunachotegemea ni kwamba Mheshimiwa Rais labda kabla ya kuja siku ya jana, huenda viongozi wakawa wa wilaya hii ya Ngara, nikimaanisha kuanzia viongozi wa juu mpaka wa chini, ngazi ya chini kabisa, hawa wa nyumba kumi, wajumbe. Sasa labda walishampa taarifa na matatizo ambayo na changamoto zinazopatikana kwenye sehemu nyingi sana za wilaya hii ya Ngara na sio Ngara mjini tu. Na lakini bado tumeona kuna sehemu kuna shida kubwa za maji, lakini ukiachana na maji wengine hawana umeme kama kijiji cha Luinyana hawana umeme kabisa.
Ruinyana hamna umeme.
Barabara pia vile vile shida, na ni kijiji ambacho kipo karibu kabisa na mgodi wa Tembo Nickel. Sasa shida inakuwa ni wapi? Kwa sababu kuna mambo, baadhi ya matatizo unakuta labda viongozi wa juu kama Mheshimiwa Rais anakuwa hayapati. Labda tatizo ni kwamba viongozi hawa wa chini wanakuwa hawamfikishii, ama shida inakuwa ni iko wapi kwa jamii na viongozi ambao wanahusika kuwasimamia wananchi kuhakikisha wanapata maendeleo?
Unajua rais hasimami kama rais peke yake, yaani haongozi kama yeye kama peke yake, kwa sababu nachokiamini mimi, rais hajafika Ruinyana, hajafika Bugarama, hajafika Bukiriro, hajafika Rulenge, hajafika si vijiji vingi, Mrukukumbo, wapi Ibuga, hajafika huko, umeona?
Mm. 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 Mm.
Lakini kule ana wawakilishi wake, na ndio maana kuna zile hatua utakuta kuna mwenyekiti wa kitongoji anafuata mwenyekiti wa kijiji au mtaa, ndo wapo hawa madiwani kwenye kata, kuna watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, kuna unakuja kuna mkuu wa wilaya, kuna wabunge, kuna wakurugenzi wa halmashauri, wapo yani wengi sana humu katikati mpaka kufika kwa rais.
Mm. Mm. Watendaji, wakuu wa wilaya. Mm. Mm.
Hapo ndo tunakuja sasa mawaziri na nini, lakini hawa wa chini kuna uwezekano labda wanaweza kawa wanafikisha, labda pengine bajeti inakuwa haijatolewa kwa ajili ya hicho kitu, lakini tunaamini kwamba pengine ujio wa rais Ngara Kuna yale aliyoyazungumzia yeye ambayo tayari yashamfikia, lakini inawezekana pia jana kaondoka na sura nyingine na picha nyingine, kama labda amepewa na mambo mengine ambayo bado yanahitaji utatuzi.
Mm. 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 Okay.
Kiuhalisia ukiangalia wilaya ya Ngara bado ni kimaendeleo bado inahitaji sana nguvu na inahitaji sana serikali kuangalia, yaani tuseme rais pia aangalie kwa jicho la tatu kwamba Ngara inahitaji mambo mengi, kwa sababu tukiangalia ukilinganisha kwa mfano ukienda Namanga, unaona ni mpakani, ukienda labda pengine Tunduma, unaona, ukienda pia mpakani mwa Tanzania na Malawi, Msumbiji kule, ukiangalia uchangamfu ambao uko pale ni tofauti sana, yaani ni tofauti sana.
Mm. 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 Ni kwa nini?
Kwa hiyo pengine labda inawezekana ni zile movement. Unajua, kwa mfano kama Burundi wanategemea sana mizigo kutoka Tanzania.
Mm. Mm.
Sisi Tanzania hatutegemei sana mizigo kutoka Burundi.
Burundi.
Kwa hiyo kwa Burundi wao ukienda kwa mfano pale Kobero kumechangamka kuliko boda ya Tanzania.
Mm. Mm. Okay.
Kuna movement nyingi, kuna biashara nyingi, mambo ni mengi yanafanyika pale, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia kwa sababu tumepata fursa au Wanangara wamepata fursa ya mgodi wa Kabanga Nickel ambao kwa sasa uko chini ya Tembo Nickel, kuna uwezekano labda ule mgodi pia ukachangamsha, kwa sababu tunaona sehemu kama Geita, Kahama, huko ukienda maeneo ya Singida, sehemu ambazo unakuta kuna migodi, kunakuwa kuna changamka na kunakuwa kuna movement za watu wengi.
Tembo Nickel. Mm. Mm.
Lakini haya yote ni kwamba swala la maji serikali inatakiwa kuliangalia kwa jicho la tatu.
Mm. Mm.
Tunaona kwa mfano Kabanga mwezi wa 11 mwaka jana Mwenge wa Uhuru ulipita na kuna mradi wa maji ambao ulizinduliwa Kabanga ambao tungetegemea mpaka sasa hivi tuwe tunaona kuna movement zinaendelea za kuhakikisha kwamba maji yanasambazwa kuwafikia wananchi, lakini tunaona mpaka sasa hivi bado hatujajua ni kitu gani ambacho kimekwamisha hapa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Lakini ni kwamba siku ile ya Mwenge, bahati nzuri nilikuwepo siku ya uzinduzi na nilikava ile habari mimi mwenyewe, hata ukienda kule YouTube ipo.
Mm. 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 Mm.
Wao walisema kwamba kuna pesa ambayo itakuja kuendeleza ule mradi, ambapo sina kumbukumbu nzuri, lakini nadhani kitu kama mwezi wa 4 mwaka huu itakiwa mradi ume umekamilika.
Mm. Lakini mwezi wa nne bado.
Nitaenda kuitazama vizuri ile taarifa kwa sababu ni muda kidogo sikumbuki zaidi kichwani, lakini kifupi sasa hivi hatuoni movement zinazoendelea, na bahati nzuri mimi na wewe wote tuliongozana tukaenda pale kwenye mradi mara kadhaa, tunafika tunakuta muda mwingine maji hayatoki na nini.
Mm. Mm. Tulishafika. Mm.
Kitu tunategemea kwamba serikali muwe na jicho la tatu la kutazama ule mradi ambao ulizinduliwa na Mwenge wa Uhuru ili uweze kukamilika kwa wakati, wakazi wa Kabanga wapate maji.
Mm. Lakini Anko G, umezungumza vizuri na huenda mtazamaji akawa amepata picha sasa halisi. Unajua watazamaji hususan watu ambao wanaishi katika wilaya hii ya Ngara, maeneo kama kata ya Kabanga na kata sijui ya Ngara na kata zingine, Rulenge, kote huko wanakuwa wana changamoto zao, lakini wanakosa kuzifahamu kwamba yani wa kumwambia kwamba sisi tuna shida moja mbili tatu.
Kata ya Rulenge, Murusagamba,
Na hii ni kwa sababu sehemu nyingi ukipita na hata tukifanya nao mahojiano, wananchi wakuwa wakilalamika kwamba hawapati vikao ama mikutano ya hadhara ambayo viongozi wanakuwa wanakaa na wananchi wao kuwasikiliza ama kusikiliza
mikutano ya hadhara, kero.
kero ama kuwaambia kuna fursa gani, kuna jambo gani jema ambalo limewajia. Hii imekuwa hawapati hivyo. Labda unadhani hii nayo inachangia kwa baadhi ya maeneo kwa kutokufikiwa na serikali kwa haraka ama kutokuonekana kwa jicho lingine kwamba kweli hawa wanahitaji kufanyiwa hili na hili ili kutatua matatizo kadhaa kadhaa, labda maji, barabara na umeme na vitu vingine.
Hiyo kweli ni changamoto. Unajua mimi kwa mfano kwa kipindi ambacho nimeishi hapa Ngara, tuseme zaidi kwa sababu mara nyingi
Mm. Mm.
nimeishi Kabanga sana, naweza nikasema
Mm. Mm.
vikao ambavyo nimekuwa nikivishuhudia mimi zaidi ni vikao vya mabodaboda, yani labda watendaji wanakuja kuzungumza, kuelimisha kuhusiana na masuala ya bodaboda, wasivushe wahamiaji haramu, wasibebe abiria zaidi ya wawili, wasiendeshe pikipiki bila helmet, yani yale mambo ya kiusalama zaidi, ambapo Unakuta labda yupo diwani, yuko labda mtendaji wa kata na wale wa vijiji, unakuta pia labda pengine yupo trafiki, yani au afisa usalama yote yuko pale.
Mm. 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 Element. Okay.
Lakini kuona vikao kwamba labda pengine kuna mkutano wa wananchi labda na diwani na mtendaji wa kata ambao ni mkutano wa hadhara, bwana hebu leteni kero zenu hapa tuziorodheshe tuzitendee kazi. Hilo bado sijalishuhudia.
Okay, unadhani ni kwa nini? Kwa sababu tunafahamu kwa utaratibu wao ambao uliopo, ndio maana hata Mheshimiwa Rais amekuwa akizunguka Tanzania mikoa mbalimbali na akipata kusikiliza viongozi wanamwambia bwana, hapa kuna shida hii na hii na hii, na yeye mwenyewe pia anakuwa anaambiwa na watu zake kule kuna shida hii, kuna hii, anapata kutatua. Sasa kama eneo linakuwa viongozi hawakai na wananchi wao kuwasikiliza, inamaanisha labda hilo eneo liko salama kabisa, hakuna matatizo yoyote.
Hapana Mwafrika, hilo mimi naweza nikapingana nalo. Kufanyika kwa vikao, mi nadhani hata madiwani hawa wabunge na hawa ambao wameteuliwa Watendaji ambao wamewekwa pale, najua wana yani kuna ile miongozo ambayo inawaongoza kwenye ofisi zao kwamba labda wafanye vikao mara ngapi na nini, umeona?
Watendaji pia.
Ni sawa watendaji tunawaona wanazunguka kwenye mitaa na nini na nini, lakini bado wananchi wanahitaji vikao. Kwa sababu gani? Kwa miaka ya hivi karibuni hapa katikati kukuta wananchi wameitwa kikao, wanasomewa mapato na yaani hata sasa hivi tukitoka nje ukauliza, jamani, vipi mara ya mwisho kusomewa mapato na matumizi ya katika kata yenu ya Kabanga ni lini? Wengi watakwambia bwana, mwingine atakwambia sijawahi kushuhudia, mwingine atakwambia miaka ya nyuma sana. Hii ni changamoto kwa sababu mtu anakwambia bwana, kweli sisi tunaambiwa Kabanga,
Au utakuwa wamelizika wao wenyewe wananchi, viongozi labda na wananchi kwamba wamelizika, wanakubaliana na hiyo hali halisi kwamba hakuna yani haina mimi swali langu yani kwamba hamna shida kabisa.
wananchi au viongozi,
Kwa hiyo wamekaa wote wako na amani nyingi, hamna matatizo yoyote, kwamba hawahitaji, hawana changamoto zozote.
Kwa nilichokisoma mimi
Yani Kabanga ni sehemu ambayo kama ni sehemu ya tuseme paradiso, yani sehemu ya malaika kabisa.
Hapana. Ujue kwa upande wako wewe umeishi mazingira tofauti, unaweza kama umeishi Pwani, Dar es Salaam, watu wa kule na huku ni tofauti. Umeshanielewa? Watu wa huku na kule ni tofauti. Kwa sababu ni watu ambao
Utofauti wao ni nini?
ukiangalia kwa asilimia kubwa,
Hawana shida.
shida zipo, ila
Hawataki kujua mambo yao yanayoendelea kwao.
ile kufunguka au kusema. Wewe mwenyewe ni shahidi, tumekuwa tukiingia mtaani tukiwahoji watu, mtu anaona kuna shida fulani, na wewe mwandishi shida unaiona, sawa, lakini wewe unawaza mimi nifanyeje? Unaambia hivi hapa kuna shida hii na hii na hii, nyuma ya kamera kweli kabisa hii shida ipo ipo ipo, waandishi wa habari mtusaidie. Haya sasa sisi hatuwezi tukaja ofisini na kusema kuna shida moja mbili tatu, wewe tumekufuata mtaani, zungumza. Nakwambia mimi naogopa viongozi, naogopa watanizuru, naogopa.
Kwani viongozi wanawafanyaga nini?
Siwezi kujua. Siwezi kujua kwa sababu sijafuatilia sana kuuliza, labda kuna mtu ambaye aliwahi kufanyiwa kitu.
Viongozi mnawafanyaga nini wananchi? Au wananchi wao wenyewe wanakuwa na hofu tu ya Sasa Uncle T, unadhani tunaweza tukafika kwa misingi hiyo na tunaweza tukaendelea, kwa sababu kama wananchi wenyewe ambao wanalipa kodi, wanafanya biashara, wanafanya kazi na bado wanalipa kodi na inaenda halmashauri kwenye ofisi za halmashauri ya kata hii na wilaya ya Ngara pia.
Mimi nadhani ni hofu. Halmashauri.
Labda kodi zao hawataki kujua zimefanya nini, mapato yaliyopatikana kiasi gani, lakini tumepata kusikia tu kwamba wilaya ya Ngara na hasa kata ya Kabanga imekuwa ikikusanya mapato mengi makubwa sana katika wilaya hii ya Ngara.
Mapato
Sasa haya mapato wanapata kwa vigezo gani? Wanamwambia nani kwamba tumepata hivi? Sasa au wananchi au wana mfumo wao wa tofauti ambao labda huwa wanaambiana, labda mimi na wewe, Uncle T hatujui.
mimi sidhani kama kuna huo mfumo. Mimi nadhani kwamba viongozi huo wanafanya, yani kama ni kukusanya mapato wanakusanya moja kwa moja yanapelekwa kule, na ndio maana tunaona pia. Yani shida hapa ninapoiona, shida ipo kwa viongozi na shida ipo kwa raia pia. Sawa? Yani viongozi hawafati ile miiko na mwongozo wa ofisi zao kwamba ofisi namtaka afanye kitu fulani.
Huenda.
Lakini pia raia hana muda wa kuhoji na kutaka kujua haki zake.
Sasa hapa tutafika kweli. Na unapotengeneza kizazi cha, yani mfano Uncle G, wewe una familia, una mtoto wako, lakini mtoto wako katika mazingira ambayo anayokuwa katika ukuaji wake mpaka anakuja kuwa mkubwa, anakushuhudia wewe baba yake ni mtu ambaye yani sawa, yani sawa tu, yani sawa, yani kila
Mtu wa pisipisi kwa kila kitu.
yani ukiona shida sawa, nini, yani huko hivi tu kichwa chini unaonewa sawa, kuna tatizo sawa, jambo ambalo utakiwa yani sio dhambi, ni kitu ambacho utakiwa wewe uhoji, uulize, ujue haki zako, kwa sababu Mtanzania kikatiba ana haki ya kujua kodi yake inatumikaje, na ndio maana serikali kuu imekuwa ikitumia utaratibu kila mwezi kupitia idara yao wenyewe ambao wameiweka ya maelezo.
Kondoo.
Wanakuwa anatoka mara nyingi msemaji wa serikali akizungumza kwamba serikali mwezi huu umefanya moja mbili, mwezi uliopita moja mbili tatu, lakini moja yalipangwa malengo haya haya hiki na hiki, wanakuwa wanazungumza labda kama mtoto anakuwa anakuona mzazi umekuwa ni mtu wa yani hivi, yani ndio. Kwani wewe unadhani mwanao atakuwa katika misingi gani? Kweli atakuwa kwenye misingi mizuri na unatengeneza kizazi gani?
Hiyo ni changamoto, hiyo ni changamoto kweli, kwa sababu ni tayari watu washazoea hayo mazingira. Unaona? Kwa hiyo pengine labda elimu inahitajika kwa kiwango kikubwa sana ili
Lakini wengi wamesoma, au elimu gani ambayo inatakiwa iwepo?
elimu, kwa maana ya kwamba unajua kuna elimu ya darasani na elimu ya maisha. Hizo ni elimu mbili tofauti.
Nani sasa anaweza kawaelimisha kama Ankoji?
Kupitia chombo cha habari pia naamini tunawaelimisha kwa sehemu.
Chombo cha habari zenyewe wakikiona wanatukimbia. Wanaelimishwa na nani? Kwa sababu
Labda kupitia hata mjadala wa leo pia wanaweza kama wamepata kitu na kikawasaidia kwenye maisha yao.
Unajua Ankoji, kitu ambacho
Ngoja nikukatishe mwanzo. Mimi niliwahi kwenda kuhoji sehemu kipindi waziri mkuu anakuja.
Mheshimiwa Majaliwa.
Mwaka jana. Waziri mkuu anakuja kama kesho. Mimi nikaenda mtaani kama leo kuhoji. Baada ya kuhoji nikamwambia bwana waziri mkuu kesho anakuja. Nyinyi mtakuwepo? Wewe anakuambia tutakuwepo, wengine hatutakuwepo. Mimi nikamwambia bwana kesho unaweza ukawepo uwanjani au usiwepo, lakini una jambo lako la kumueleza waziri mkuu. Lakini unaweza ukaenda kule usilifikishe. Hebu sema kupitia chombo cha habari. Watu wakaeleza kero zao, wakasema yote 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 yote. Lakini mwisho wa siku wale jamaa walifatwa na kiongozi fulani, sitaki nimtaje hapa. Walifatwa na kiongozi fulani. Sema kwa hiyo mmeamua mwende kunisema kwenye chombo cha habari? Tutaonyeshana. Umeshanielewa?
Yaani huyo kiongozi ni binadamu au ni kiumbe gani ambaye anaambiwa ataonyeshana?
Subiri, subiri. Akasema hivyo. Na akasema hata hao waandishi wa habari wenyewe wanaojidai kwamba wanafuatilia maisha yetu sisi viongozi wataona.
Hasa unafuatilia maisha kivipi?
Umeshanielewa?
Kwani yani
Subiri, subiri. Mimi nikawaambiaje wale raia? Kama kuna kitu tumekisema cha ukweli kimemfikia. Kama kuna kitu tumekisema cha uongo, atushtaki mahakamani. Ili sisi tuende kuitika na ashtaki chombo cha habari, asikushtaki wewe. Ila akitushtaki sisi chombo cha habari, wewe utakuja kama mtu ambaye nifanya nini? Shahidi kwamba ni kitu gani ambacho kilizungumzwa. Na yeye, na bahati nzuri kipindi kinakuwepo, maana yake tunakiplay kile kipindi. Ili sasa yeye aseme ni wapi ambapo tulimkosea. Basi lile jambo likawa limeisha hivyo, maisha mengine yakaendelea. Umeona? Lakini hatuwezi jua, mtu anaweza kanyamaza lakini akawa na jambo lake. Umeona? Kwa kuna mazingira kama haya Mwafrika, mimi nimekaa Kabanga nadhani huu ni mwaka wa 3. Umeona? Huu ni kama naijua vizuri.
Unaijua vizuri.
Kwa kuna changamoto kama hizo, kuna baadhi ya viongozi, sio wote, kuna baadhi ya viongozi ambao yeye anaamini anaweza akakufanya chochote anachotaka.
Mungu watu.
Kuna baadhi ya viongozi, sio wote. Naomba mnielewe. Kuna baadhi ya viongozi na kuna kitu nishakisoma.
Uongozi ni zamana.
Kuna mimi kuna sehemu zingine huwa naenda kwenye baadhi ya sehemu kufuata huduma.
Leo unao, kesho hauna.
Hawanijui kama ni mwandishi wa habari. Huwa na vimaki. Umeshanielewa? Huwa na vimaki vile vitu wanavyovifanya. Kiuhalisia mazingira mengi watu wanafanya kazi kwa mazoea. Sio, umeelewa?
Okay.
Yaani wanafanya kazi kwa mazoea. Na ukienda pale wanataka kutreat kama walivyozoea kuwatreat watu wengine. Ile wakigundua na msimamo tofauti wanakuacha.
Hii inachangia na nini? Yaani inachangiwa na nini labda?
Yaani ni kwamba watu saikolojia zao zishajengeka kiuoga.
Mm.
Wana nini?
Mm.
Yaani unapokuwa kiongozi, we ni mtumwa wa wananchi, kwa sababu viongozi walio wengi wanalipwa kodi.
Yaani tumemsikia hata Rais Samia jana, kuna kauli aliombwa na nani, askofu alimuomba ya kusifiwa na yeye akasema kwamba kama ulivyoniomba, lakini mimi mwenyewe na najitahidi, sipendi kusifiwa, natamani na niwe kama wengine.
Askofu Severin, masuala ya kusifiwa yeye hapendi kusifiwa.
Sasa kwa nini kama kiongozi mkuu ana hatamani kuitwa, yani kuwa kiongozi, kuwa kuonekana kama mtu fulani, kutukuzwa, yani hivyo hataki kutukuzwa? Kwa nini hawa viongozi wa chini wanataka watukuzwe?
Labda nikwambie kitu Mwafrika, hata ukienda kwenye maandiko Biblia, ukisoma hususan historia ya Musa
Mm. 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 Mm.
kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi,
Mm.
kuna baadhi ya watu ambao walimuona Mungu kama, yani Mungu kama anawacheleweshea majibu, wao wakaamua kujitengenezea sanamu.
Mm. Mm.
Lakini ukija kimaandiko, hatutakiwi kuziabudu sanamu.
Mm. Yeah.
Na unapomtukuza binadamu hata kama ni kiongozi, maanake umemfanya kuwa sanamu, kitu ambacho ni dhambi.
Yeah. Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Kwa maana hiyo, kuhoji jambo ambalo lina maslahi kwako na maslahi kwa taifa ni swala zuri, hautaki kuogopa.
Na kwa wengi, na kwa taifa.
Kwa hiyo haya tuyaache kama yalivyo, tuyaache kama yalivyo.
Mm.
Lakini cha kufanyika ni kwamba viongozi wajitathmini, wajirudi, wajifunze kwa viongozi wengine wa maeneo mengine ambao wanafanya vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya vijiji wanasomea mapato na matumizi, baadhi ya kata wanasomea mapato na matumizi, lakini kwa mazingira yetu hususan Kabanga hicho kitu hakipo.
Nini kifanyike? Nini kifanyike sasa? Mm. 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 Hakipo.
Kwa hiyo haya tuachie mamlaka. Tunaamini kwamba kipindi kinatazamwa Tanzania nzima, salamu zinafika kwa rais, kwa waziri mkuu na viongozi wengine, TAMISEMI.
Mm. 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 Waziri wa TAMISEMI. Mm.
Lakini bahati nzuri Mama Samia jana akasema atatuma timu yake, atatuma mawaziri na wale wengine kwa ajili ya masuala ya wataalamu wa maji na nini.
Mm. Mm.
Naamini kwamba jana kadokezwa mengine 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 ambayo pia atayafanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea, mimi nitamani tuingie kwenye vingine kwa sababu ya kukimbizana na muda.
Sawa Uncle G. Sasa hilo lilikuwa ni swala la maji na swala la viongozi pia. Sasa vipi kwenye upande wa iko ni wewe ni mwenyeji, una takriban miaka 3 umesema. Nadhani utakuwa umezunguruka kwenye barabara mbalimbali, yani umetembea na kujua zikoje. Sasa kwenye upande wa miundombinu ya barabara hii imekaaje?
Mwafrika, miundombinu bado ni changamoto.
Mm.
Yaani Ngara imebarikiwa barabara ya kimataifa ya kutoka Tanzania kwenda Burundi, ina lami.
Mm. Mm. Mm.
Laiti hii barabara isingekuwa na lami, Ngara ingekuwa yani zofu la hali.
Mm.
Sio, umenielewa? Bahati nzuri mimi na wewe tumeenda maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Hebu fikiria, vuta picha ya kijiji cha Ibuga.
Mm.
Ukitoka Kabangu unaingia Ibuga na pikipiki afu mvua imenyesha. Au unaingia na gari, mvua imenyesha unaingia kijiji cha Ibuga.
Nakumbuka tushawahi kula misele, yani tushawahi kupigwa chini sana kule. Mm. Matope nini.
Uende Ngundusi.
Mm.
Ngundusi angalau kidogo kama kuna kachangarawe changarawe kiasi fulani, umeona?
Mm.
Lakini vijiji vingi, eh? Bahati nzuri wewe mwenyewe tulikuwa wote tunaingia vijiji vya Bugarama, Bukiriro huko.
Mm, mm, mm.
Uliziona zile barabara,
Na hapa katikati wakati unaelekea kama unaelekea Rulenge.
Rulenge.
Hivi hapa njiani kuna vipande vipande, hapa kuna lami imekaa kidogo hamna, hapa imeenda hivi. Ule hatujui ule mpango ulikuwaje.
Unajua Rulenge ni mji mdogo, ni mamlaka ya mji mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Na kiuhalisia kwa sababu ni mamlaka ya mji mdogo, hii barabara ya kutoka njia panda ya Rulenge hapo Mabawe na Kabanga kupitia Juruligwa, kupitia Mto Ruvubu pale darajani, unaona darajani pale kuna kalami, ukipanda mlima zile kona kona pale kidogo.
Mm. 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 Mm.
Unajua mimi 2019 kitu kama hicho niliwahi kwenda Rulenge. Pale walikuwa bado hawajaweka lami kwenye zile kona kona.
Kona 12 sijui zile.
Si kona 12 shilingi ngapi zilikuwa. Sasa just imagine kona zilivyo kuna lami sasa hivi. Kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna lami kabisa. Kwa kuna haja ya serikali kuharakisha. Tunaona sasa hivi kuna wakandarasi wapo wanaendelea
Na ujenzi.
kujenga. Pengine waharakishe iwekwe lami ili barabara iwe nzuri. Lakini tuna changamoto bado, kwa mfano kama Kabanga. Kabanga tuna changamoto ya hizi hapa hapo ukija Kabanga mjini hapo kuanzia stendi kuja kushuka mpaka pale kwenye ilipo mahakama ya mwanzo kwa sasa. Kuna hizi rasta rasta tutatuta zile. Karibia zote zimeharibika. Kwa watu wanaharibu magari yao pale. Yaani wewe mwenyewe ukipita na gari pale unaona shida gani tunazipata pale. Kwa hiyo kuna miundombinu kwa barabara kubwa kama ile pia itengenezwe. Barabara za vijiji hata zisipowekwa lami, lakini ziwekewe hata kiwango cha changarawe, kiwango ambacho mtu akipita na pikipiki. Unajua watu wa vijijini wengi wana pikipiki na baiskeli. Mtu akipita hatelezi, umeona? Lakini Ibuga mvua ikinyesha kuna watu pikipiki zao wanaziacha Kabanga ujue.
Nini kifanyike ili kutatua hili?
Yaani issue ni kwamba serikali angalia jinsi ya kuweka bajeti ya kuwanusuru hawa watu. Umeona? Kwa sababu wilaya ya Ngara ni wilaya ambayo ina fursa nyingi na ni mpakani.
Sawa Mkujimi, natamani tufunge hapo, tuende kwenye swala lingine kwenye hii miundombinu.
La umeme.
Sasa kwenye swala lingine ambalo limekuwa ni mjadala wa kitaifa sasa, umeme.
Umeme.
Umekata mara hivi mara hivi, na tunajua huko ni mpakani, yaani Burundi unaenda hata kwa miguu, lakini ni mpakani pia na Burundi na Rwanda, na maana kuna hii Ngara ina fursa ya huenda ikachukua umeme labda kutoka nchi jirani wapi, au ikazalisha ikachukua umeme wa ndani wa Tanzania, au ikazalisha kutoka maeneo ya huko huko.
Umeme hapo. Kwanza hapo haraka haraka kuna mradi wa Rusumo. Rusumo tunaona kama ukiangalia vizuri kuna nguzo zinatokea Rusumo.
Rusumo ukimaanisha ya Rwanda.
Rusumo pale nguzo zile kubwa za chuma kama unaziona nguzo zimepita ukitokea Ngara zinakuja zinaingia Kabanga zinavuka mpaka Burundi. Kama nakumbuka siku tulienda Muyinga uliona pia mpaka Muyinga kule zimepita.
Nimeziona.
Ule ni mradi ambao unatoka Tanzania. Umeona? Kwa hiyo pia ni kwamba kama wazalishaji wa ule umeme inatakiwa Ngara wawe wanufaika wa kwanza. Na tunasubiria
Lakini umeme upo lakini unakatika katika.
Huu umeme tunaotumia bado sio huo. Sio, yani ule
Sio huo. Ule bado hujatumika.
bado haujaanza kutumika. Yaani ni wameshaweka zile nguzo na nini. Hii nadhani tunatumia kwenye grid ya taifa kawaida. Kwa sababu ukizungumza na baadhi ya watu wanakuambia bwana kipindi wanatumia generator Ngara. Kipindi hicho mimi sikuwepo. Umeme ulikuwa ukatiki mara kwa mara. Ila baada ya kuunganishwa kwenye grid ya taifa, umeme ni mwendo wa kukatika. Kwa siku unaweza kukatika hata mara 5. Au muda mwingine siku nzima mchana kutwa hakuna, au usiku kucha hakuna.
Na sisi tumekuwa ni miongoni mwa wahanga.
Huwa sisi kazi zetu zinategemea sana vyombo vya habari, nini, vyombo vya habari tunategemea sana umeme.
Umeme.
Sasa muda mwingine unakuta umeme unakatika, tunashindwa kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo cha kuiomba serikali ni kuhakikisha usimamizi mzuri, Ngara iwe wanufaika wakubwa wa umeme unaozalishwa Rusumo. Lakini tukitoka hapo
Kwa kumalizia.
bado yani kuna jambo lingine natamani uje tulizungumzie.
Kwenye upande wa umeme kwa kumalizia.
Namalizia umeme alafu tutaingia sasa kwenye masuala ya kilimo kule. Ukija kwenye umeme, unit zimepanda. Sawa?
Ni taifa Tanzania.
Hiyo ni Tanzania. Unit imepanda.
Sio Rangara.
Lakini maeneo mengi ya wilaya ya Ngara ni vijiji vijiji. Yaani hata ukifika tu Ngara mjini, hebu tuchukulie kama Buhororo. Buhororo ipo Ngara mjini lakini ni kijiji. Umeshanielewa? Lakini pia upangaji wa mitaa, yaani mitaa ya Ngara ilivyo ni changamoto. Unapeleka umeme vijijini, walea. Unapeleka umeme vijijini. Unasema umeme ni shilingi 27,000. Lakini changamoto bado ipo, kuna watu ni ngumu sana kuwafikia. Yaani wale ambao nguzo hazijapita kwenye mtaa wao ni shida. Maanake huyu mtu atalazimika kununua nguzo.
Nguzo huenda zikawa ni mbili au tatu.
Yuko mbali kabisa na barabara kuu ambayo umeme umepitia.
Na Ngara wanalima sana miti, wanavuna.
Kwa wanavuna sana miti.
Mm.
Na unaweza ukakuta sasa tunasema tumepeleka umeme Ibuga, lakini tumewafikia wakazi wangapi?
Mm.
Kwa sababu tunasema tumepeleka umeme Ngundusi, tumewafikia watu wangapi?
Mm. Mm.
Tumepeleka umeme labda Mkalehe au Mkilehe au sijui Juruligwa au wapi
Mm. Mm. Mm.
Mabawe na sehemu zingine, Mrukukumbo sijui wapi.
Mm.
Tuchukulie mfano Mrukukumbo.
Mm.
Mrukukumbo ukienda mpaka sasa hivi utaambiwa umeme Mrukukumbo umepita.
Mm.
Lakini ukienda kwa mfano Mrukukumbo ya hapa karibia na shuleni, ukienda Mrukukumbo ya chini kabisa kule center ya Mrukukumbo, hamna nguzo iliyofika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mrukukumbo, kijiji cha Mrukukumbo kilipelekewa umeme, ila kuna sehemu nguzo hazifiki.
Mm. Kwa nini?
Kwa hiyo hii ni changamoto, ni kwamba saa umeme vijijini umepelekwa, lakini hauwafikii wote.
Mm.
Lakini kupanda kwa unit bado ni changamoto kwa watu wa kijijini. Mtu kila siku anashinda shamba.
Kuna umeme wa REA?
Sasa ndio huo unit imepanda, ananunuaje unit?
Mm.
Uangalie ule uchumi wa kijijini wa mkulima. Hebu tuende kwanza kwenye haya mambo ya shamba shamba bwana.
Anko J, sasa tumeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia pia kwenye swala zima la tunasema wale walanguzi wa bidhaa mbalimbali, yani wale ambao sana sana aliwataja kwamba miongoni alisikitishwa sana waliokuwa kipaumbele kuchukua kununua bidhaa ikiwa bado shambani ni viongozi, na ndio maana akasema hawalifanyii mkazo hili swala na wananchi wakanufaika kwamba hawanufaiki, lakini vile vile alitaja Ngara Farmers.
Bidhaa mbalimbali za ngano.
Sasa unalizungumzaje kwanza hili swala la kwenye swala zima la kilimo ambapo Rais Samia alilizungumzia kwa vile ambavyo yeye alipata kulizungumzia?
Kama nilivyokuambia nina kama miaka mitatu hapa Ngara.
Mm. Mm.
Lakini mwandishi wa habari unapoishi sehemu, hata ukiishi siku moja, unaishi kama mtu ambaye ameishi miaka mingi, kwa sababu kuna vitu unavifanyia research na nini.
Mm. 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 Mm.
Naamini ulimsikiliza vizuri rais jana, alisema
Mm. Mm.
kwamba viongozi nao ni sehemu ya kuwadidimiza hawa wananchi wakulima, kwa sababu kama ingekuwa wao wanalijua hilo, wangekuwa ni sehemu ya kuwasaidia, lakini hawasaidii.
Wananchi, wakulima. Mm. Mm. Kuwasaidia.
Unajua matajiri wengi wakubwa,
Mm.
wewe una shamba lako la ndizi mfano, sasa migomba, una ndizi zako labda 500 au ngapi.
Ndizi. Mm. Mm. Mm.
Tajiri akija au kiongozi, unajua viongozi walio wengi wana mfuko wao uko vizuri, kwa hiyo tunaweka kwenye kundi la matajiri.
Mm. Mm. Mm.
Mwafrika, una ndizi ngapi? Ndizi fulani kadhaa. Zile ndizi ambazo ziko kule shambani zimebakiza miezi kadhaa zikomae, ambapo zikikomaa wewe ndizi moja ungeiuza maybe 10,000
Mm. Mm.
au 9,000 8,000 umkate.
Yeye kwa shina anaweza akachukua.
Yeye akija anakupa 4,000.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yeye akija anakupa 4,000. Kwa anakulipa 4,000 nne, umeona?
Mm.
Au ikienda sana 5,000. Lakini yeye 5,000 yeye anaenda kuiuza 10,000.
Mm.
Umeshanielewa? Au 10 na au zaidi ya 10,000.
Au zaidi. Mm.
Kwa sababu wewe pia unaiuza unaiona ni ndogo, lakini inakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akija, yani yeye akija sasa kuvuna ile pesa aliyokupa wewe haijakusaidia chochote.
Mm. Kwanza kwamba haiko.
Umeshanielewa?
Mm.
Yeye anakuja anavuna kwa faida kubwa. Kwa hiyo hili ni swala ambalo viongozi wanatakiwa walitazame kwa jicho la tatu.
Mm.
Though kwenye kahawa, mtu kahawa yake iko shamba anauza kwa bei ya hasara.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama angeivuna mwenyewe akaiuza imekamilika, angeuza kwa bei nzuri.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu anayekuja kununua shamba haji kununua tu, analenga kwenye faida.
Mm.
Kwa yeye utakuta anapata faida kwa sababu akitoa hela yake anakuwa amebaki na ile hela ambayo wewe ungeuza.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano tuseme ndizi amenunua kwako 5,000.
Mm.
Sawa?
Kauza 15,000.
Wewe ulitakiwa uiuze 10,000.
Mm.
Halafu yeye anaiuza 15,000.
Mm.
Huoni kama yeye amepata faida mara mbili kuliko mkulima?
Yaani yeye ndo kama mmiliki.
Umeshaona?
Yaani mkulima dalali afu yeye alime maeneo mengine.
Yaani mkulima ndo sasa wakulima wanapigwa. Umeelewa? Wakulima wanapigwa. Ukienda kwenye mahindi mtu mwingine, bwana mimi na shida zangu na nini na nini, mimi nakuuzia ili eka ngapi? Pesa kadhaa. Umeona? Haya, tajiri akija ananunua kwa bei ya hasara, yeye akienda kuuza anauza bei nzuri.
Alizeti, parachichi.
Alizeti, parachichi, hivyo hivyo. Kwa sababu hapa Ngara kuna mazao mengi, wanalima maharage, mahindi. Tunaweza tukasema sana maharage, parachichi na ndizi zinalimwa sana hapa. Kwa hiyo hili ni changamoto kweli kwa wakulima. Wakulima wanapigwa.
Rais Samia amelizungumzia na katika mazungumzo yake alisema wanaweza wakaweka watu kwa kufanya uchunguzi, uangalifu zaidi, na amewaambia viongozi wabadilike, wawe ni vyanzo vya kuwasaidia hawa wakulima ili wafaidike na kilimo ambacho wanakifanya.
Yeah. Hilo litakuwa zuri kwa mkulima sana.
Lakini viongozi watatekeleza hawa, kwa sababu kama siku zote wapo, yani siku zote wapo, na Rais Samia amelifahamu hilo kwamba hawa ndio baada ya kuwa watetezi na watu ambao walitakiwa wainue wananchi na kuwasaidia, wamekuwa ni vyanzo, ni watu wa kwanza kuwadidimiza.
Nikutoe hofu. Kauli ya rais ni sheria. Yaani rais akitamka imepita. Hata kama kuna watu watafanya ujanja ujanja, siku za mwizi bwana ni 40. Umeona? Wamefanya kipindi hajasema. Kwa watakapofanya alishasema, inaweza likatokea la kutokea. Hiyo sio kazi yetu. Tunawatahadharisha tu. Kama kuna mtu alikuwa ni mpigaji, rais maana akishakwambia anaweka watu, anaweza kaweka mtu ambaye wewe huwezi kumjua. Anaweza kaweka ni mtu wa jirani kabisa, mnafahamiana, anakuchunguza, huwezi kujua. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya Wanangara kubadilika ili mambo yawe mazuri.
Sawa. Una lipi lingine la kulizungumzia kuhusiana na ziara ya jana ya Mheshimiwa Rais?
Kwa kumalizia kabisa, mimi ziara ya jana nimefurahia sana kwa sababu kuja ugeni wa rais ni heshima kubwa kwa wilaya, ni heshima kubwa kwa wilaya rais anapokuwa ametembelea wilaya. Lakini mimi nilitamani sana, nitamani rais angefika Kabanga, afike pale mpakani, nitamani afike Rulenge, nitamani afike Bugarama, Bukiriro, nitamani afike Kabanga Nikeli. Nitamani afike hayo maeneo. Nitamani pia ikiwezekana angefika hata Mabawe, umeona. Lakini pia angetembelea hata hospitali zetu, hospitali za Ngara.
Ana wasaidizi wake. Kuna mkuu wa wilaya wa Ngara.
Yaani rais tu yeye mwenyewe tu angetembelea, yani kuona mazingira.
Sasa ndo huenda sasa jana amekosa hiyo nafasi. Lakini ana viongozi ambao amewateua ambao wanafanya kazi kwa niaba ya rais, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Mimi nadhani wao hayo mazingira inawezekana washafika, inawezekana wanayajua. Kama hawajafika basi wafike, wajue kuna nini katika mazingira haya. Tunaona Ngara bwana, zile bumps ziliondolewa. Jana nimepita pale sijaziona.
Labda wanataka warekebishe waweke mpya.
Leo pia nimepita pale sijaziona. Lakini wafanye hivyo kama Kabanga bwana, zile rasta zinatusumbua sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Anko G.
Asante sana Mwafrika na asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia mjadala huu. Sisi tunasema uhalisia wa mambo, hatumsemi mtu kwa mafumbo, ila tunasema uhalisia wa yale ambayo tumeyaona, lakini hatumsemi mtu, ila tunasema yale yaliyo.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni mjadala na tulikuwa tunafanya review ya ziara ya Rais Samia katika wilaya ya Ngara, na sambamba tulikuwa na Uncle G na mimi ambaye nilikuwa naendesha kipindi hiki Mwafrika, lakini umepata kufahamu mengi ambayo tunafahamu jana ulitazama ziara yake na kuisikiliza.
Review ya ziara ya Rais Samia. Kuna wengine walikuwepo pale ukumbini.
Wengine walikuwepo eneo husika, lakini kuna mambo ambayo tumekuja kuyaangalia kwa kina zaidi na kukumbushana. Huenda Mheshimiwa Rais Samia hakuyapata, lakini kupitia kipindi hiki cha mjadala ndani ya Simamia TV akapata kuona wapi kuna changamoto. Lakini pia Simamia TV kwa siku ya jana Tulibahatika pia kutembelea vijiji kadhaa baada ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia pale. Tulitembelea vijiji vingi sana. Rulenge, sijui
Ruinyana,
Ruinyana, Bugarama, Bukiriro.
Bugarama,
Yani tumezungumza na wananchi nao wametoa zile ambavyo wamemshukuru Rais Samia, wamempongeza, lakini vile vile wamemwambia vile ambavyo wanatamani sasa waone vinatekelezeka. Hii ni Simamia TV, kipindi ni mjadala, na sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Endelea kutufuatilia Simamia TV, lakini vile vile unaweza kaingia simamia.com ukapata taarifa zetu zote ambazo zinapatikana huko.